Bondia Hassan Mwakinyo ameendelea kuweka jumbe siku chache mara baada ya kutoka kwa taarifa za kufungiwa kwake kwa mwaka mmoja na kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Amefungiwa kupigana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa ameweka jumbe. Sasa kabla kukusomea kile ambacho amekizungumza bondia Hassan Mwakinyo, nikwambie tu una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tupigie au tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika screen yako. Pia unaweza kuwasiliana na sisi kupitia katika email ambayo pia unaiona katika screen yako. Lakini pia unaona nafasi ya kutusapoti kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba hiyo hiyo unaoiona katika screen yako. Unaweza kutusapoti. Kama unavyofahamu, media nyingi zinaendeshwa kwa sapoti, nasi basi tunaomba sapoti kama unapenda kile ambacho tunakifanya. Sasa nikwambie tu bondia Hassan Mwakinyo ameendelea kuweka jumbe siku chache mara baada ya kufungiwa mwaka mmoja na kamisheni ya ngumi za kulipwa. Ameandika katika mtandao wake wa Instagram, kwanza akiweka picha akiwa na furaha hivi na kuandika kila kitu kitapita kwa wakati mwafaka kuwa kawaida. Ameweka ujumbe huo katika mtandao wake wa Instagram na watu mbalimbali wametoa maoni yao kutokana na kile ambacho amekizungumza bondia Hassan Mwakinyo. Namuona hapa B Dozen, yeye ameandika champion na kuweka alama ya ngumi, lakini Hassan Mwakinyo yeye mwenyewe amekuja katika sehemu ya chini ya ujumbe wa B Dozen akiandika B Dozen Brad much respect, akiandika hivyo bondia Hassan Mwakinyo. Watu wengine waliotoa maoni yao ni pamoja na Jemedari Saidi ambaye yeye ameandika keep going champion na kuweka alama ya ngumi. Edgar Steven akisema kwamba fuata sheria na taratibu ya kamisheni ya ngumi ndio msingi wa mafanikio, akimwambia hivyo bondia Hassan Mwakinyo. Kaka nyumbani sasa utame hadithi zako vizuri. We si utaki kazi, unataka umbea na michambo, sasa wamekupa mwaka mzima wa kuongea, akiandika Mtega Afidhi kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Hassan Mwakinyo. Wengine waliotoa maoni yao ni pamoja na fundi Kila Junior akisema kwamba still we together champion, na kuweka alama za kopa na upendo. DJ Moses akiandika champion na kuweka alama ya kikombe. Watu wengine waliotoa maoni yao ni pamoja na Dr. Toyota, tuko pamoja mwamba, akimwambia hivyo bondia Hassan Mwakinyo. Nikukumbusha tu kamisheni ya ngumi za kulipwa mara baada ya kumfungia bondia Hassan Mwakinyo ilimwambia kwamba bondia huyo ana nafasi ya kukata rufaa.
Baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo. Mchezo huu una taratibu zake na kanuni zake. Na nini maana kuwa na kanuni? Au nini maana kuwa na ni adhabu ambazo zimetengenezwa. Lengo la kutengenezwa maana yake ni kupelekea huu mchezo kuheshimika. Kwamba lengo kwamba yeye adhabu zetu zinaelekeza moja kwa moja kwamba bondia, kipo kifungu nimekitaja hapa ambacho ina maana kama angefanya kosa lingine, ipo onyo ambao kwenye adhabu yetu zipo kwamba mtu akikosea labda akifanya kosa hili maana anapewa onyo. Na zipo adhabu ambazo mtu akifanya kosa hili maana anapewa moja kwa moja adhabu. Kwa hiyo hapa kifungu kinachozungumza kwamba kutokuheshimu mkataba. Kutokuheshimu nini? Mkataba ndio hilo kosa. Maanake kutokuheshimu mkataba maanake ni kuto kupanda ulingoni, na umesha saini mkataba. Na nimeeleza kwamba bondia, zipo sababu ambazo zinampelekea bondia kuto kupanda ulingoni. Inawezekana labda bondia angeumia na kadhalika, manake hizo sasa ndio zingekuwa sababu ambazo yeye hajapanda ulingoni. Lakini akusema sababu hizo, manake tunatoa kitu ambacho kulingana na kosa alilofanya bondia. Yaani kweli sisi kama kamisheni tumetekeleza wajibu wetu. Kwa hiyo kama wataendelea wao wenyewe, lakini sisi tumeplay sehemu yetu ambayo, sababu kama nilivyosema kwamba mchezo wa ngumi za kulipwa una taratibu zake na kanuni zake. Kwa hiyo kama wataenda mahakamani huko, wataenda wapi, wao ni wao wenyewe. Lakini sisi kama kamisheni tumeshatimiza wajibu wetu wa kikanuni na wa katiba.
Swali la tatu.
Mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania una kanuni zake na taratibu zake. Hatupo kwa ajili ya kosa lifanyike, tuna balance sehemu zote mbili. No, sisi tunafata utaratibu ambao upo. Bondia anapokosea, na sio bondia tu, mtu yeyote. Kwa sababu sisi mchezo wa ngumi za kulipwa, washiriki wetu tuna mapromota, Tunawasimamia mapromota, mabondia, sawa, mawakala wanaosafisha mabondia nje ya nchi, marefari, wote ni watu ambao wapo chini ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo tumetoa adhabu hiyo kwa sababu nafikiri mwishoni hapa nilizungumza tulipokuwa tumekaa kwenye kikao, zipo lugha ambazo Hassan Mwakinyo alizitumia kwa kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo ni moja ambayo nayo ni sababu ambayo inapelekea utovu wa nidhamu. Ule ni utovu wa nidhamu. Lakini moja kwa moja nimesema kwamba yeye kanuni inazungumza kwamba kutokuheshimu mkataba. Kutokuheshimu mkataba unasema au kifungu namba C, I mean C inasema au nini adhabu zote mbili kwa pamoja, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Maana au adhabu zote mbili kwa pamoja ndio hiyo ambayo ya kwanza kumfungia mwaka mmoja na faini ya milioni 1 kutokana na adhabu na kosa alilofanya yeye kutokuheshimu nini mkataba.
Ofa ya swali moja pale.
Sawa, asante sana. Mimi naitwa Macha kutoka Uhuru FM. Swali langu kubwa kabisa ilikuwa kufahamu mipaka ya kufungiwa kwa Hassan Mwakinyo. Anafungiwa tu kupanda ulingoni, anafungiwa Tanzania nzima, ama anafungiwa pia kujihusisha kabisa na mchezo wa ngumi?
Kifungu kinaeleza kwamba amefungiwa mwaka mmoja, lakini vile vile ni kujihusisha na mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania,
Tanzania peke yake.
kwa sababu yeye hajaheshimu mkataba. Maana yake sasa ni nchini Tanzania, lakini vile vile ukisema nchi Tanzania peke yake, ili Mwakinyo aende nje kupigana, sisi TPBRC ndo tunampa kibali. Maana hata nje ya nchi hataruhusiwa kupigana. Kama sisi tumemfungia bondia hapa, na ili bondia asafiri kwenda kupigana nje ya nchi, maana lazima tumpe kitu kinachoitwa clearance. Tunampaje mtu clearance ambayo umemfungia? Maana yake amefungiwa kupigana ndani na nje.
Mimi na
Tumemaliza mkutano wa waandishi.
ngoja nataka na rufaa, issue ya rufaa. Umezungumzia issue ya rufaa kwamba kuna mlango uko wazi wa kukata rufaa. Kama atakata rufaa, adhabu itapungua kwa maana ya kutoka milioni kuja kwenye 500,000, ama kifungo kitashuka kwenye issue ya rufaa.
Sasa paka akate, asipokata rufaa paka akate, akishakata rufaa itakaa kamati nayo itaangalia. Kwa hiyo paka akate rufaa hiyo.
Nini mtazamo wako kutoka kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Na kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay, bila kusahau.